Alafu si unajua mwanangu, niko mtamu, niko smart, yani si unajua ile dundo dundo nimefunga kila mpango mzima. Yaani kana kama ndo wale wale tu.
Washikaji washakuzingatia. Okay.
Kweli mzee nikaenda nikang'ata kwanza mara kwanza pap, nimeng'ata. Ng'ata huku nakuta simu, ngala kaing'ata. Nikamsikilizia simu mfuko umebana, nikabidi nisikilize tena. Nikaenda upande wa pili nikang'ata nakuta hela. Yaani sio hela, nakuta kama makaratasi, unajua bwana. Lakini huwezi lakini ukigusa hivi, yani katika ukipima imani ukipima hivi najua yaani hela inajulikana ujue. Kweli mzee nikaipiga nikaing'ata ile hela pap. Kuing'ata ile mimi nikaama nayo. Kwa maana ibidi nikamgeuka ile upande wa pili pap. Kugeuka upande wa pili nikatulia upande wa pili. Mwanangu alikuwepo, nikabidi nimtonye mwanangu. Nikamtonya mwanangu. Kumtonya bwana. Bwana tujikatae. Yule ilipokula sasa yeye shingo sana nishangame hivi.
Nani mwanao?
Mwanangu. Yeye kwa mzigo tu. Mimi ndo anapiga. Yaani kwenda ndo ana gari lakini ni mzigo.
Yaani hajui kitu.
Hajui kitu. Akashaniona pale jinsi gani kwa nahangaika na yule mtu. Kanambia kweli tumetoka pale na naingia kwenye gari yake kwenda kuhesabu hela, kuna kama shilingi 4,000 hivi. 4,000 yani lande 4,000. 1,000 1,000 zile 4 yani. Mzigo mzee. Kweli bwana twenzetu raha tukarudi nyumbani, kurudi nyumbani mwanangu yule mwanangu nikampa bwana wetu tia mafuta full tank hapa, mafuta full tank kwa 500 kipindi kile. Mafuta full tank na ili buku lako. Twende kwa mwanangu nipeleke shopping. Yesu unajua zangu mimi napenda kuvaa bwana. Kwa nimeenda shopping nini, chukua vidudu mtoni nini. Mpango sema wiki ijayo kazi wanayo wale. Nikachukua nguo kama wanafanana na wao. Yaani nenda kama vile mavazi yao walivyo. Kweli wiki ijayo tukaenda tena kule.
Kwa hiyo ikawa ile hali imekuvutia. Ukaona kazi si ndio hii?
Kanivutia. Kwa hiyo nikaendelea mimi nikapiga nikapiga nikapiga. Mwisho wa picha mzee sasa ikawa miayusho. Nimempiga mkuu, yaani mlinzi wao mkubwa, yani ni mlinzi wao, ni mkubwa wao, ni wale wa security wote, yule ndo mlinzi wao. Nimempitia yule mshikaji wangu. Ikabonge la noma.
Ikawaje mzee?
Sasa mimi niko napiga ndolo mimi na mshikaji wangu mmoja hivi. Tulikuwa sehemu mtu mbili. Mimi ni siku sipo, kakamatwa yule mshikaji wangu. Naye pia mpiga jawe vile. Alikamata yule ambaye mimi sijakuwepo, alikuwa pressure hapa. Siku hiyo alikuwa pressure, mimi sijakuwepo, mimi ndo kwanza kuja leo. Pressure ndo nani? Pressure mshikaji wangu. Yule boy mimi anao sura yangu, anazo picha zangu kwenye simu yake. Yule kaogopa kuliwa. Aliogopa kuliwa yule mwana mchizi. Kwa sababu alikuwa anataka muue straight, kama tuoneshe kama uoneshe na kuua. Yule jamaa mshikaji anatoa tambo lake, anatoa password, anaaga pin number chizi rafiki yangu. Pin number na anaaga yani sura yangu nini na kila kitu.
Kwamba huyu ndo kaiba.
Kendo huyu.
Na kweli ulikuwa umeiba. Na ulimuibia nini?
Nilimpita. Nilimuibia kama landi 2500. Sema wallet yake ilikuwa na madokumenti yake kama yote. Umeona? Sababu nilimwibia wallet, nikamwibia na passport yake. Mimi passport mimi nimejua mzigo tu ule. Kumbe yule mjinga hela ile kwenye passport. Mimi nilivyoambia passport ndo nikakuta hela. Na huku ni pochi lake nyuma huku nikalambazia. Kwa hiyo madokumenti yake yote ya muhimu yale mimi ndo niliyapiga. Hicho ndio kitu kilichochanganyikiwa yule nani mkubwa wa walinzi.
Na hayo madocument baada ya kujua kwamba ni yule yule jamaa ambaye umempiga na wewe kwa ukimfahamu, ulikuja kuyatupa eneo la karibu ili aokote au ulifanya nini?
Hiyo mzee tatupa eneo karibu tena. Mimi ndio kuta kuna dustbin tu. Yaani nikataka kuna dustbin mimi kiatu kinaongea. Umeona bwana, hivi atakuta kuna dustbin nikasema hapo watu. Hata najua kama mimi unapomrudisha hata cheche, nataka na hela yangu. Niwasha itumia utarudisha wapi hela? Kiume pesa. Kweli mzee mimi ile nikala mkunjo mwanangu. Sasa ule mjinga mwanangu ndo kapeleka namba na kapeleka picha yangu. Wajinga wakainyonya picha yangu tap. Wakaweka yani kila tavern, kila zile bar wameweka wanted. Yaani kuna picha yangu afu chini kuna wanted. Wale wananitafuta yani. Kila nikitaka kuingia tu nakuta wanted. Narudi nyuma mzee. Nikiingia baa hii nakuta wanted, kwa na hii sio tatizo. Hawa watakuja kuniua. Nikapiga plani. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Hassan Menemene na mwanangu mmoja anaitwa Eddie Edinho.
Yaani huyo anakaa kijiji moja kinaitwa Mosole Bay. Yule mwanangu mimi nikamwambia wewe kama mkubwa, tuenzetu kwetu tusikondo wala nini. Nikamwambia mimi nitakuja. Ngoja kwanza niende Jobeki. Kwa hiyo mzee nimeenda Jobeki, Jobeki, makazi zangu kamia Jobeki, tena nimehama kule Pretoria. Nimekaa Jobeki Kichaini hapo. Nimekaa Jobeki. Kuna mji nimekaa Jobeki kama nyundo hapa kama miezi miwili sasa imepita, miezi miwili mitatu.
Hajakustukia wala nini?
Kule tu mbali. Hawezi kuja huku. Wala tena hawezi kujua kama niko Jobeki. Tuenda Jobeki Kichaini hapo, Kichaini hapo maskani, si unajua? Kuna gorofa moja halina hata madirisha wala nini, tunatoka maskani. Sema uko ndani ukiingia watu wamerekebisha fresh na kila kitu, lakini hamna madirisha, hamna milango. Yaani mtu yani ukipromoka ndio umeenda. Kwa hiyo mzee mimi kabidi tunaishi huko, si unajua maisha yetu bwana. Kwa hiyo vikaa sasa tulikuwa tunacheza mambo ya kutoka kamari alita. Mambo ya kamari ya karata huko pia yapo. Sasa kuna mjinga mmoja anakuja pale, anakuja na bunduki yake, anatuliza sawa bongo, anachukua hela yani. Yaani akituliza na bunduki wewe anakusacha na kuchukua hela zako zote yani. Afu mchizi anaondoka. Nikaendaenda kana sikuwa nikabaua wanangu. Huyu mtu huyu asitoke sisi wajinga wajinga kwa wanangu sikilizeni. Mimi namtupa. Mimi namtupa. Mkausheni hivyo hivyo akija. Kweli mimi nimekaa hapa. Huyo mchizi siku kaja na bwana ana kundi lake kaja katuliza na bunduki yake kakoke nini katutuliza wote pale. Sasa huku nyuma kama mimi kama hivi, huku nyuma kuna wazi, kuna dirisha mkubwa tu. Yule mjinga alichukua hela kazunguka akaja kwangu mimi, na mimi bidi nimpe hela ni boya, si unajua? Nikampa hela huyo jamaa, anazunguka tena upande wa pili. Kwa mimi nikabidi na mimi namuangalia kijicho ngonzi na mtamani yeye. Na mimi roho ishabadilika. Ameshakuwa na roho kitumwa tena, si unajua? Nishavurugwa na mbi kitu, si unajua bwana. Hao niko na roho mbaya. Yule mjinga akapita nyuma, vipita nyuma, nilimpush yule mtu. Nilimpush kwenye gorofa kama tano hivi. Kama rosheni ya tano, kama hapa tulivyo tuseme. Ilivyo kama hapa. Nikampush mzee. Nilimpush yule akaenda chini huko. Yaani akaenda chini huko sielewi kama kashakufa au bado. Sasa chini kuna masecurity washaona ule mziki. Masecurity wameshavingola, wameshafilimbi, mara moja na nasikia gari za mapolisi zinapiga vingola, vinapiga vingola vinakuja mbio mbio pale. Kwenye eneo la tukio. Kwa kufika pale, polisi wanamweka mtoto wake na Mungu jamaa, kumbe jamaa watu ndio wamenisema kibendeo ameshakimbia. Yule jamaa kavunjika miguu yote yani.
Lakini mzima.
Yaani anapumua yani, lakini yani anapumua lakini yani atamaniki yani miguu mzee.
Miguu.
Kweli mimi mzee, hasa kumbe yule mchizi polisi pia wanamtafuta yeye yule yule.
Naye mhalifu.
Kasha kaba polisi, kashachukua bunduki na kila kitu mpaka uniform. Yaani polisi wana mind yule jamaa anamtafuta. Kwa hiyo polisi vimuona pale, wakaona babu kubwa. Sasa mimi nikaona nikikaa hapa huyu ana kampani yake watakuja kurevenge. Ikabidi mzee mimi nikampiga simu mwanangu mmoja anaitwa nani, huyu anaitwa mwanangu anaitwa nani bwana huyu? Menemene, bwana vipi? Bwana njoo huku. Chukua basi hapo hapa pindicho hela nayo. Pindicho hela ya kuzuma zuma kukabakaba inayo. Sababu nishakontaa, nishakaba sana ni afu nishakuwa na vijana ambao chukua simama pale, simama pale, kaba ule pale anakuja, chukua hapa, chukua simu pale.
Na ushakuwa kontawa.
Wale kila mtu ananisikiliza naongea kitu gani? Mtu kupo anaita kwangu.
Afu analeta kwako. Kwa hiyo ushatengeneza utawala pale.
Shatengeneza utawala. Lakini sasa nimeshindwa kuvumilia na utawala kutokana nishamdondosha yule jamaa ambaye yule ana kampani yake. Kwa hiyo kama
Na washikaji wanajua kama wewe ndio umemdondosha.
wote wanajua. Hata unajua kamdondosha huyo. Mimi hapa najua bwana nikimbie. Kwa sababu wazee wanaweza kaja kurevenge, kwanza wakanipiga tabu nduki nyingi nyingi au kanishindia hata kisu cha roho. Mimi mzee nikacheza. Mwanangu kanipiga simu, maybe mbio mbio mpaka Mosole Bay. Kwa sababu moja na Mosole Bay, nifika Mosole Bay nimetulia mwanangu bwana vipi, kausha hapa, kausha hapa. Tumeendaenda. Mosole Bay tukanauza biashara zetu, tunajua tena biashara zetu tunajua. Unajua kama ukiwa falafala ukiingia mchezie pale lazima kuna biashara zingine la alamu lazima uuze tu poa tu.
Ni biashara gani ulikuwa unafanya?
Kipindi kile nakumbuka nilikuwa kuna biashara ambayo nilikuwa nafanya nauza kule South Africa, juu kuna chumvi juu. Kuna chumvi. Chumvi ni chumvi yani ni dama maji makali sana hayo, hatari ya Mungu. Unga wenyewe unasubiri. Hizi kokeni zinasubiri. Kwa hiyo mimi nikawa nauza biashara zile pale, nikauza biashara, nilikuwa na hela.
Biashara haramu.
Biashara haramu yani haina jinsi ujue.
Kabidi biashara haramu. Kweli ile kaenda enda tukapata kugombana na mshikaji wangu mmoja ambaye nilikuwa napiga naye mishwa ne. Na mshikaji mmoja anaitwa Simba, tukagombana naye bwana, vipi? Kuna mwana kumbe ananikubali anaitwa Madi Mdudu.
Mm.
Bwana mwanangu pressure kama vipi ukazingua njoo hapa. Sababu mimi nikisimama nje kuuza biashara mwanangu na wateja kama wote, sinajua nyota kali.
Mm.
Na wateja kama wote mwanangu. Yaani naweza kusema baba nimeshika hivyo watu wanakuja kama wote mwanangu amini. Kwa hiyo mwanangu avinita nikawa nazingatia pale. Ndio hapo tumeendaenda nikampata, nikawa na demu hapo. Nikampata demu akikosa kwanza.
Mm.
Nikampata demu akikosa, nikawa simuelewelewi, nikampata demu mwingine na mlange langi.
Mm.
Mweupe ndio mama Diamond huyo.
Mm.
Ndio nikapata mtoto wa kwanza kama sio ambaye Mama Diamond amefariki.
Ndio mwanamke ambaye uko naye. Mama Diamond, yani mtoto wako ulimpa jina la Diamond.
Ehe.
Okay?
Mwanangu nilimpa jina la Diamond kutokana nilikuwa namkubali sana Diamond ujue.
Mm.
Yaani mimi nilikuwa mshabiki wake namba 1 Diamond.
Mm.
Nilikuwa si mchezo mzee, nikamkubali Diamond vibaya. Kwa hiyo ile mwanangu alikuwa na mjamzito, nishapanga kabisa. Mwanangu atakuwa na majina haya matatu. Atakuwa na jina la Diamond, atakuwa na jina la Chris Brown, atakuwa na jina la Brighton. Ndio majina ambayo niliwakubali kwenye nafsi yangu.
Mm.
Na South Africa ujue, wewe kama unaruhusiwa mwanao kumuita jina lako lote unalotaka. Hawana ubaguzi wale.
Mm.
Kweli mimi nikasema mwanangu akizaliwa huyu majina yao ndio haya. Kweli alitoka tukasema huyu Diamond. Kwa hiyo ndio kama mwanangu Diamond yani. Umeona? Nimeenda na yule mzee na yule dada nimeishi naye huku nafanya biashara zangu. Mpango mzima. Unaona? Nikagombana na yule mchizi ambaye anafanya naye biashara. Afu nimesha kwa kontawa. Watu wananielewa. Nikasema poa, ngoja nifungue ofisi yangu mwenyewe binafsi. Kahangaika mzee nikapata nyumba mzuri tu. Hiyo nyumba nilipata ule mwenye nyumba akaniambia nataka 1500. So case. Nikachukua nyumba 1500. Sasa nilichukua ile nyumba. Nikaivunja ile nikaitengeneza upya yani. Mule ndani nikatengeneza, nikaweka pool table, nikaweka magemu, nikaweka chubox la muziki, nikaweka yani kama vile vile singi ukiingia, si unajua ile.
Mm.
Kwa watu wengine wanacheza, wako busy, mtu anacheza pool, huyu anacheza pool table, huyu anacheza new game, au wako nje wanakula kula majani nini, marujuano nini.
Mm.
Anakula kula bange, hao wametulia wanakula nani, wanasuma nini machicha, sio wanahitaji bongo bongo ile. Okapipe ne?
Nani shisha.
Shisha. Sasa tunaita okapipe. Shisha nini? Yaani kwa kama niko mbele yani mwanangu. Yaani ukiingia hapo umeingia yani.
Hapo umejipata una hela.
Hapo na hela oya. Kule kijijini kote yani kule ule ile location yote mimi ndo babu kubwa.
Mm.
Yaani ukiingia kwangu mimi ni kama yani kama unataka njaa na kuma utakula bure, utalala mpango mzima tu. Mimi sina gaiana. Afu na step ya wanangu atemeke, nilikuwa sinaga na ubaya ni mwanangu. Afu pale kwangu pale kuna hilo limeitwa pool table. Kwa hiyo nimeandikwa Pool Club TMK.
Mm.
Kwa hiyo ni jina TMK nikaliweka pale South Africa.
South Africa.
Kwa hiyo mpaka wazao wote shajua bwana TMK, bwana tuneni TMK. Wanajina yani wanaambizana tuneni TMK. Sababu ndio sehemu ambayo inapatikana vitu vyote vile pale. Mambo yote yanapatikana pale. Kwa hiyo mimi nikaishi nao, nikakakana na demu, ikabidi nikapata mtoto mwingine. Na mtu mwingine akasema, huyu Diamond nimempa Diamond. Mtu gani namkubali? Asilei. Sisi mtaani mkoshini nampa Asilei huyo.
Mm.
Kwa hiyo mwanangu mwingine wa kiume nikampa jina la Asilei. Umeona? Nikampa jina la Asilei. Kwa hiyo nilimpa jina Asilei, mimi bado naendelea na maisha yangu, niko vizuri tu kipindi hicho kipindi hicho niko vizuri na gari moja Polo, Polo moja white.
Ushanunua na ndinga tena.
Na gari hiyo, na gari moja Polo hiyo. Hiyo matata mwanangu, mwanangu tunaenda club. Sio kesi mimi natema full tank tu. Nachukua tu tulipo tu mara tatu hata mara nne yani nakuja kuwabeba na wapeleka. Alafu narudisha vile vile.
Mm.
Au niko na vile nimezidiwa nampiga mshikaji bwana njoo na baki na kujazia mafuta ila mradi washikaji warudi majumbani kwao.
Mm. Mm.
Sababu na kwa mtaani sababu yani ukitembea na miguu mzee anakuua. Visu nje nje. Akitakusachi kama hutaki kutoa anakupiga kisu cha roho tu hapo hapo unanyoka.
Mm.
Sababu niko na sio kweli. Wanangu wasema niwatetee. Kwa tumeendaenda mzee, maisha yakawa mazuri. Baada ya kuendaenda kuna kuendaenda ikabidi mama yake na Diamond kipindi cha corona kile.
Mm.
Kipindi cha corona mama Diamond akopo, kipindi cha corona ya kwanza ile mama Diamond ile Naisa akakumbana na ule ugonjwa.
Corona.
Mama Diamond akafariki na corona mzee.
Pole sana.
Asante, inauma sana mwanangu.
Mm.
Inauma wewe Gabi.
Inauma kwa sababu yule mwanamke nitoka naye mbali, alafu katika shida na raha yani naye, alafu mpaka nimepunch kwenye life, maisha yalikuwa life very good, very nice life. Unaona, kwa hiyo mimi nikabidi roho inaniuma yani, my heart is very very pain. Umeona? Kwa hiyo kuona da inakuwaje hapa, ikabidi kweli kuna pesa kwenda kuzika kweli, kamchukua mama yao yule, tukaenda kuzika, gharamia usafiri nini, washikaji tukaweka kikao pale kwangu TMK. Washikaji kwa na moyo, washikaji wa Bongo Nyoso wakawa na moyo kwetu mtaani kwetu, kwa vichango michango pale. Kipindi hicho mimi na kipindi hicho nishaachana na gari pale po, na gari moja inaitwa Opel Astra ya silver. Ndio ambayo nilikuwa na usafiri wangu mkubwa. Kwa hiyo nikachukua familia yangu wote nikajaza mule, tunaenda zetu kuzika. Kurudi kuzika, kabidi Katule anaendelea na game. Kwa tuombe Mungu, kabidi kaendaenda. Wabongo mzee Nuksi. Wala bongo mimi nilikuwa nawasaidia. Wakaja kuleta ndivyo sivyo mzee. Wakachukuzana huko na wajinga wajinga nini, wakaja kuchoma moto nyumba.
Tena
Yaani baada ya nimetoka kuzika nikakaa, wajinga waja kuchoma moto nyumbani. Kwa washikaji tu wabongo nyoso hao wameungana na wazawa.
wale washikaji zako wale. Wameungana na wasauzi. Kwa nini walichoma moto nyumba?
Unajua jilasi. Kwa nini mtoto mdogo tu kaja hapo sika tukomeka kibao pa nini afu yeye ana baba kubwa nini. Afu niko sina bwana mtu, mimi namsaidia mtu yoyote afu ile poa tu. Sababu maisha yangu ndo alivyo. Yaani God bless. Yaani namsaidia mtu yoyote maisha yanaenda. Lakini watu kulikuwa na itikadi zao, roho zao mbaya, wakaniletea mambo kama nyumba ikachoma moto yote mzee. Oya.
Na ilikuwa ni nyumba yako au umepanga?
Ile nyumba nilikuwa nimepanga lakini kama ya kwangu.
Okay.
Kwa sababu naweza kuigeuza vyovyote vile.
Unavyotaka.
Kwa hiyo mzee, kwa sababu gari yangu ile pale waga na begi langu la nguo yani, na kaga kuni nyuma boneti yani. Yaani zile nguo zipo kwenye gari na viatu vipo kwenye gari. Sababu mimi naenda sehemu yote nabadilisha na badilisha na badilisha na vaa hii na badilisha na vaa hii kwa sababu sijazoea kuvaa nguo siku mbili. Yaani mavazi yangu mimi navaa nguo siku hii moja tu. Kwa hiyo najua ninapoenda kama hatua bana kwa huko, asubuhi itabidi nioge nivae nguo nyingine. Kwa hiyo zile nguo zipo kwenye begi ndio hizo hizo. Kwa hiyo pale mimi sija nguo nyumba ilivyoungua sijapota chochote mzee pale. Sijaondoka na kijiko wala nini wala uma. Vitu vyote vimeteketea. Alafu nikupo nilificha langu kuna bomba fulani, kuna bomba nilificha langu kama 80,000 nilende. Yaani nimeificha hauwezi kuijua. Pale kote kumeungua mpaka ile hela yangu yote imeungua, niko na hana usweti.
Sio riski.
Ikabidi mimi sikae pale sasa. Nyumba imeungua takaa wapi? Kweli nikaenda sehemu moja nikajisikiza kuna madada moja wakanihifadhi nini, nikakaa pale. Msee nyumba nikaijenga tena. Siku tatu tu nyumba imesimama. Maisha yanaendelea tena vile vile. Tumeendelea wajinga wakaja kuchoma tena mara ya pili. Inakuwaje mshikaji wangu? Alafu sina ugomvi na mtu ujue. Kweli nikaendelea nikajenga tena nyumba ile. Maisha yakaendelea, nikawa na wafanya kazi. Na wafanya kazi kama 7 8.
Na hapo wakati huo wote ulikuwa ukiendelea na kazi yako ya wizi.
Yaani nikaenda na nini sasa? Nikienda club sasa.
Kwenda club.
Lazima niambazie.
Okay? Ukachoma, ukatengeneza mara ya tatu.
Kataja mara tatu hapo nipo na wanangu tunapiga nao kazi na wanangu kama na wanajeshi wangu kama 8 9 hivi. Mimi nikiingia wanangu vipi? Biashara fresh fresh, biashara ovyo, ovyo bwana kama mkubwa. Bwana poa kama vipi boy chako hicho chako hicho poa, mtajua la kufanya bwana vipi? Mimi
Kwa hiyo hapo ni ukienda club unafanya tukio, unapiga ndole, lakini nje ya klabu unauza dawa.
Yaani kwa mtamu sio kinyonge mwanangu. Kwa nini nikaendaenda nikaona da. Na madawa ujue haya. Polisi wananiandama ujue.
Polisi wakaja kuwachanusa hiyo harufu kwamba wewe unauza dawa.
Yaani kisehemu mzima yote najulikana mimi. Bwana pressure huyo kwa pressure. Kwa hiyo kufunga, yaani polisi wakifunga kama naenda vitani mzee. Wakazunguka nyumba mzima ile. Afu mimi sinajua najua kujielezea, afu lugha nishaanza kuijua. Lakini ile mweza kaingia wakasachi wasione kitu. Lakini akikuta kitu wanachukua wale wanangu ambao wanapiga piga nao mishe pale. Maana kama kukuta wakikuta gumia madawa kadhaa wanachukua wanangu na wanaondoka nao kwa sababu na tunajua maisha ya kiwanjani mwanangu. Kwa mimi mwanangu na fight wanangu na wanatoka fresh tu. Maisha yanaendelea. Ndio maisha yetu kusema kwa sababu South Africa hujui ukiingia South Africa hauwezi ukafanya kazi nani kuna market. Huwezi kufanya kazi wewe benki. Unaona?
Uwezo ukafungua yani from nowhere fast au ufanye kazi Shoprite, sababu kuna Shoprite ndio market zao. Yaani huwezi kufanya kazi.
Kwenye supermarket hizi.
Huwezi kufanya kazi kwa sababu sio mzaliwa. Wazaliwa ndio wanafanya kazi pale.
Huo ni utaratibu ambao wamejiwekea.
Watakujua vipi? Wewe una ID? Ilifika pale tena polisi, sometimes polisi wanaweza wakaja kibao nini wakafunga kama wanajeshi yani. Wakija wakiangalia mule hamna kitu, wakuta mazagazaga, waweza wakachukua nango wakapeleka kuna kile mpango mzima. Mimi na fight wanatoka. Tukaenda sana tukaishi maisha yao hapo yani. Ikawa mpango mzima. Tumeishi maisha yao kibao. Ikabidi nikampata mwanamke mwingine yani. Nikapata mwanamke mwingine nikaishi naye maisha yangu yale yale. Lakini sio kinyonge, kwa mtamu yani. Maisha yangu yale yale, ikabidi nikapata mwanamke mwingine. Mwanamke mwingine jina lake anaitwa Seki. Anaweza kumuita Lushei. Huku na huku yule demu akatembea naye akapata mimba. Akapata mimba, kipindi na mimba anasema da, wa kike wa kiume, ngoja tukaenda Nito Sound. Nito Sound ni hospitali, akaangalia mtoto wa kike, nikamwona huyo vipi? Nikamwona huyo akitoka ataitwa na majina matatu, Liana, Beyonce na Aminata.
Majina yako ya Master Star.
Avizaliwa tu akapewa jina Liana. Nikabana huyu jina lake atakuwa Liana. Kwa hiyo tulikuwa naishi na maisha fresh tu. Kwa hiyo sasa mimi niko na watoto watatu hapo tena mzee. Kwa hiyo yule Diamond, yule pale Slay, ni pale Liana, wote wanakaa mama kufikia. Yule Liana mama yake mzazi, wale wengine mama kufikia. Maisha yanaenda fresh tu. Yaani hamna, yani support, hamna shida, watu wanaenda shule nini, wanaenda nani chekechea nini, mpango mzima.
Hamna shida.
Tukaenda enda, tukaenda enda maisha yangu vile vile. Sasa mzee maisha yakaanza kuchange yani. Watu wakaanza wana roho zao mbaya yani, watu wakaanza roho zao mbaya yani, si unajua kasumba kasumba. Mara hivi mara amenitia polisi nini, nimekamatwa, nimeingia ndani mzee, nimekaa ndani. Kule wamenifuatia nimetoka. Nikakamatwa mzee tena. Yaani ile wamenikamata mzee, polisi wamenikamata mpaka polisi wenyewe washaanza kuwa marafiki zangu yani. Kwa hiyo akija hapa kunikuta hawezi kunikamata tena. Yaani ushachoka yani, huyu utamkamata anatoka tena, namkamata. Tunajua bwana, afu kisu niko nacho kimtindo.
Walikuwa wanakukamata na madawa.
Sometimes wana nini tu uzushi tu. Sio wale wajinga nyingi wa Bongo Nyoso ambao roho zao mbaya
Walikuwa wanachoma nyumba.
wanawajaza maneno wale wa polisi. Afu mimi sio lengo lao yani. Umeona? Kweli tumeendaenda ikabidi mimi katika biashara zangu siku moja sasa nikana gari nyingine, ni gari ya tatu. Gari ya tatu inaitwa Honda Jazz nyeupe hiyo, Honda Jazz nyeupe, ya rangi nyeupe. Piga mitikasi, kuna sehemu nimetoka kwa mwanangu, sehemu moja kunaitwa George mwana, nimetoka. Narudi usiku, narudi ndio mvua inanyesha huo. Narudi nimetoka kufanya mazingira ya mitikasi, si unajua, nimetoka kuchukua kazi ya biashara. Kweli nimekuja mvua na
Alikuwa mzigo gani? Ndo hayo madawa au?
ilikuwa madawa mzee.
Kwa hiyo hapo kwenye gari.
Hapa kuna gari, nimeweka kuna gari mzee. Kweli nimekuja naona yani kuna tenga siku tunaita mapolisi, nani gari zao za mapolisi, kwa tunaita matenga.
Huko tunaita defender.
Huku tunaita defender. Kwa hiyo zimekaa kuna M2 inanisubiria mimi, M2 yani M2 ni barabara ndefu mbili. Hii inaenda hii inarudi. Kwa hiyo ile gari imekaa katikati ni inapiga wepa kama hivi. Mimi mzee niko speed 140 hapo. Naangalia hivi kuna nani kuna side mirror, naona ile gari tena imetoka inaniunganisha mimi. Kwa hiyo nikajua inanifuata mimi. Kwa hiyo mimi naingia kushoto naye inaingia kushoto. Nimekunja hivi naye inayo kaanza kunilia king'ola. Yaani sasa fika kurudia king'ola ni usimame hapo hapo. Ukwambisha unapigwa bunduki. Kwa mimi nikasimama, wakaja wakanisearch pale. Naona ile polisi nini, fungua boneti. Kwa nimefungua boneti, polisi kuingia pale straight, polisi anagumia yale madawa nini. Nikajua kuna mtu kamwambia. Kwa sababu hawezi akajua. Tukaenda tukaenda, kumbe na mshikaji wangu mmoja nilikuwa nafanya anapiga naye yani nilikuwa napiga naye kazi, anaangalia masuala sijui nini mapulu nini. Mwanangu mmoja nimempa kama manager hivi. Sasa huyu ndo kanichoma ni mimi niende jela, yani yeye achukue utawala.
Achukue utawala.
Kwa sababu mimi na mtu wa watu bwana. Kweli mimi nikacheza nikatoka. Yule mchizi kutoka anazugazuga bibi jamaa anazugazuga kama anasikiliza mwanangu. Mimi na tuwezane. Yule mshikaji kuongea vile akatafuta watu, yule mwanangu yule akatafuta watu yani wanipindue kwenye sehemu. Kweli mwanangu ikabidi wameweza hilo swala. Kweli mwanangu akanita mambo. Unajua sometimes ushirikina upo ujue. Mtu ushirikina anaweza mtu akatuma hata kwa wapi. Kwa bidi wale wana Wakashirikiana hapo kama mtu nne hivi, mambo ya ushirikina kama da. Yule mzee mwenye nyumba alikuwa ananielewa lakini akanielewa ananichukia yani. Kwa hiyo washikaji meendaenda, mimi nikashindwa mzee pale. Ikabidi nikaachana nako kuna pambo ya biashara. Nikarudi kutulia kuna kwa Mama Ariana kwao nikatulia sana. Sina mishe mwanangu, nimekaa tu, da naweza kichwa, nitafanyeje? Pendo sema kutafuta riziki. Mimi nikashukuru Mungu, kasema nafanya kazi gani? Na gari hapo, nafanya kazi kuchukua wanafunzi yani. Changamoto nyingine nachukua kazi kuchukua wanafunzi wa shule, napeleka shule, narudisha shule.
Kwenye gari yako.
Wananipa hela mwisho wa mwezi. Hela yenyewe yani haitoshelezi mahitaji.
Na ushazoea kushika hela nyingi nyingi.
Kweli mimi nilikuwa nashughulika na biashara zingine kabisa huku na huku kuna huku, mara watu bwana nenda hivi nenda hivi, tumeenda enda tumeenda enda, mambo yakawa yamezidi umri. Mwanangu alikuwa nimezidiwa. Niko na hapa sasa, sio kweli, ikabidi nirudi nitengemae. Ndio hapo tukampata mtoto. Demu wangu akajifungua tena mtoto akaitwa Rashford.
Mtoto wa nne wewe.
Mtoto wa nne anaitwa Rashford. Kwa sababu namkubali mambo Rashford, sababu Manchester, nikamwita Rashford yule mtoto. Meishi fresh na mama yake tu, na bibi mkubwa wake, tumekaa kaa, tumekaa kaa, nilikuwa na da changamoto kibao mwanangu, sielewi. Afu kiwango cha hela kinashuka mwanangu. Sometimes mwanangu Shunaiza na Beyonce ukitaka hela huko, mimi kwa mizunguko mingi na wadanganya wako Bongo wanangu hapa sawa, Shunaiza na Beyonce na wengine wengine wako hapa.
Wale ambao ulizaa huko kabla hujaondoka.
Wanataka hela mwanangu, kwa mimi ya usho na kama vile hela sisi na mwanangu ama na shift tatu nitatuma hela. Mimi kausho mkali nimeenda mshikaji wangu ikawa hali ikazidi kuwa ngumu. Kuna mwanangu mmoja naishi naye ujue. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Manguzi ujue, Mchaga. Nilikuwa napiga piga naye biashara fulani kipindi cha nyuma. Akaniambia wewe mwanangu pressure vipi? Nikamwambia bwana mwanangu kama vipi? Wewe njoo mwanangu sehemu, njoo nani? Njoo kwangu tufanya usikonde, njoo kwangu tuwajenge. Mimi nikaenda kwake, nikachukua gari yangu nikaenda kwake, bwana vipi? Mwanangu akaanza kunihadisia, bwana mwanangu sikiliza. Kutoka na hivi na hivi, wewe mwanangu tulia hapa, utakuwa kama vile wewe utakuwa meneja tu hapa wa biashara zangu. Mimi kipindi hicho nakuwa namiliki biashara zangu, lakini mwanangu ananiambia vile kuna aina jinsi wana wabongo walimfanya vitu ndivyo sivyo, nikashakubali matokeo.
Ina jinsi.
Nikaenda kwa mwanangu, mwanangu tunamfanyia biashara zake yani. Kweli mwanangu.
Na mwanao alikuwa anashughulika na biashara gani?
Mwanangu alikuwa shughulika na yani biashara zingine akashaacha zote za madawa sio nini, ashughuliki mashamba. Yani mwanangu alikuwa anashughulika masuala ya kuuza vinywaji yani. Vinywaji, pombe kali nini, bia hizi sijui nini. Kwa mimi niko kama manager, mimi na driver nachukua gari naenda kubeba narudi na bwaga, afu naangalia inakuwaje biashara inaenda vipi nini na kila kitu bwana, mahesabu yako hivi.
Okay.
Tuko naishi vizuri tu. Umeona? Sasa kaenda niko na hata mimi bwana hapa nishazidiwa. Bwana niende nataka nirudi mtaani Bongo. Umeona nishazidiwa maji ya shingo. Lakini hapo hapo ikabidi enda. Sometime mzee, yani kama kipindi cha nyuma Bongo na nani South Africa na kupenda watu wanalombaya, wanalombaa vibaya. Yani kama wewe wakikuta usiku tu. Yani kama kana umetembea tembea zako, mimi sometimes nilikuwa naenda kwa mwanangu usiku yani. Unaweza kukamata usiku na kukaba na kushua kila kitu, ukuambisha na unapigwa kisu, unanyoka tu mzee. Sometimes niko na mwanangu tunaenda katika misele yetu yani mwanangu anapigwa na yeye nipo na mwanangu anapigwa kisu, mwanangu anakufa pale pale, mwanangu mimi nipo naye. Na huna ujanja kusema bwana wewe kwa nini umemuua, na wewe yani uchagame, unaweza kupigwa naye vile vile kaenda.
No.
Yaani kufa kitu cha kawaida tu, lazima wanyama watu wana roho mbaya ujue wanyama. Afu roho yao yani daya roho ya kikatili wajinga. Mwanangu. Sometimes unaweza kukaa ukasikia yani bunduki zimelia, yani mtu kashapigwa nyingi ukafuata shabeba. Sasa mimi niko na mimi kutoka na mimi niko na hali yangu nzuri na ufia yani mazingira yale. Itakuwaje? Kwa hiyo mimi nachukua wanangu wale na kama hao ndo waendelee wawe kama wafanya kazi, ili mradi mimi nikae mbali na ile sehemu. Wasinijue kwa sababu wanaweza kwa wengine wanakuja na timing, wanakuja madukani wanaangalia bwana yuko hapa, naingia natoka. Yaani ukitoka tu unakutana na vyuma. Kwa hiyo watu wengi asilimia nyingi sana ni kwa bongo walikuwa wanakufa mazingira ya jirasi, alafu wabongo wenyewe ndio tunaoana wenyewe kwa wenyewe. Kutoka mtu akiangalia kipato chako na korona inamuuma, kwa nini ile pressure na kipato kama kile? Umeona? Sasa mimi nikaishi sana maisha yale pale, maisha ya kisimba, afu nishajua, afu nishateka miji, afu watu wananifahamu. Kwa hiyo mimi mzee nikamwambia da, kuja nirudi zangu, niende saa moja ndio George, ngaenda kaa George. Kaa George sometimes napiga ruti zangu na rudi kule kule. Sana puli kule kule. Na puli kule mtaani kule. Kwa hiyo nilipotoka tunaona ile kuna community yani. Community na watu ambao wanaokaa mtaa ule pale yani. Wakisema bwana nataka kuuza madawa, ukiambishwa wanakuja wanakuua. Wanakuchomoa ndani mwako wanakuua hapa nje.
Kwa uza madawa.
Ikawa anafanyika swala kama hilo. Kitu mzee madawa, wewe kwa nini usikiwe? Tumekuonya mara kwanza mara pili usikii. Tumekuonya mara kwanza mara pili usikii. Unachukuliwa, unawekwa pale.
Kwa elimu bora ya mwanao, sikiliza hii. Msangani Sekondari yenye namba ya usajili S1133 ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Shule ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoa wa Pwani. Sasa inakaribisha maombi ya nafasi za kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2025. Usaili yani interview unatarajiwa kufanyika shuleni Msangani kuanzia Septemba 14 hadi 21 mwaka 2024. Kozi ya Preform 1 inatarajiwa kuanza Oktoba mosi hadi Desemba 6, 2024. Pia kuna nafasi chache za wanafunzi kuhamia kidato cha kwanza na cha tatu. Wanafunzi waliomaliza kidato cha nne shuleni Msangani wote wamechaguliwa kwenda kidato cha tano kutokana na ufaulu wa hali ya juu wa shule kitaifa. Shule ipo kwenye mazingira mazuri tulivu ya kitaaluma, inazungukwa na uoto wa asili yani natural vegetation, na ina uzio na usalama stahiki na imara kwa wanafunzi. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha na waliotoa wanafunzi bora kitaifa. Viwanja vizuri vya michezo vya kisasa, chakula kizuri na huduma bora za afya wakati wote. Malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa wanafunzi. Ada zetu ni nafuu kabisa, huku zikilipwa kwa awamu, yani installment. Wahi sasa, fomu za usaili zikipatikana shuleni Msangani, Ricky Hill Hotel Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Alas Hotel Arusha, na kwenye tovuti ya shule www.msanganisecondary.ac.tz. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 65 57 25 au 0716 27 69 42 na 0713 37 73 86. Wote mnakaribishwa Msangani Secondary School. Learn to Excel.